Haya, karibu tena, ni wiki mpya ambayo tumeianza. Vipi weekend yako ilikuwaje? Kama ni safi basi uendelea kumshukuru Mungu, lakini kama haikwenda vizuri basi endelea kupambana ili mambo yawe mazuri zaidi. Taarifa ama ripoti mbalimbali zimeendelea kutufikia ama tunazo, basi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza na taarifa kuhusiana na Andrew Vincent Dante ambaye huenda akaelekea viwanja ama viunga vya Msimbazi na Kariakoo kwa Simba Sports Club endapo itakuwa hivyo, kwa sababu ya barua ambayo imefikiwa ama wameipata shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, naizungumzia TFF kuhusiana na Andrew Vincent ama wengi wanamfahamu kama Dante. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa ku subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi na ripoti mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Beki wakati wa timu ya Young Africans Yanga ameamua kuishtaki timu yake hiyo katika shirikisho la soka Tanzania TFF akidai kulipwa stahiki zake na za usajili pamoja na mishahara yake ndani ya klabu hiyo. Dante ambaye aligomea kuungana na wenzake tangu mwanzoni mwa mwezi Agosti mwaka huu 2019 wakati kikosi cha Yanga kilipokwenda kuweka kambi mjini Morogoro cha kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lengo ni kuweza kushinikiza yeye kuweza kulipwa stahiki zake na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Katika mgomo huo Dante alikuwa pamoja na baadhi ya wachezaji wenzake wa kikosi hicho, ni pamoja na Juma Abdul Mnyamani pamoja na Kevin Patrick Yondani Cotton ambao waliamua kuweza kurejea kikosini baada ya kudaiwa kuweza kupewa stahiki zao na uongozi. Sasa kutokana na kushindwa kufikia mwafaka na mabosi wake, Dante ambaye alijiunga na kikosi cha Yanga msimu 2014 2015 akitokea Mtibwa Sugar ameamua kuweza kupeleka swala lake kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF, huku ofisa habari wa mawasiliano wa TFF Clifford Marion Ndimbo amethibitisha kwamba juzi kuna barua ambayo imepelekwa ya malalamiko hayo na Dante na kwamba kinachosubiriwa ni kamati inayoshughulikia madai hayo kuweza kukutana. Na nukuu kupitia kwenye chanzo cha taarifa hii anasema kwamba kuna barua ya Dante imetufikia mezani kwetu inayodai kutaka asaidiwe aweze kulipwa stahiki zake na Yanga kwa maana ya fedha za usajili pamoja na mishahara kama ilivyo sheria. Tayari nasi tumefikisha katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji inayoshughulikia masuala hayo. Tunasubiri majibu yao kuona lini watakutana kuweza kujadili swala hilo. Mwisho wa kumnukuu Clifford Marion Ndimbo. Lakini pia anasema kwamba kesi ya Dante ina mambo mengi, kwani licha ya kutaka apewe stahiki zake, lakini pia kulingana na sheria za mkataba wake na Yanga ameomba pia mkataba wake uvunjwe ili awe huru na kufanya mambo mengine. Sasa swala hilo la Dante kama lile ambalo liliwahi kutokea baina ya Yanga aliyekuwa na mshambuliaji wao ama wakati huo mshambuliaji Emmanuel Okwi ambaye baada ya klabu hiyo kushindwa kumlipa mshahara wake kwa zaidi ya miezi kadhaa aliishtaki kwenye shirikisho na TFF. Mwisho wa siku mkataba wake ukavunjwa na akaelekea kwenye viunga vya Msimbazi na Kariakoo. Kwa hiyo huenda ishu ya Dante endapo swala hili litashughulikiwa na kamati ambayo kwa mujibu ambavyo inazungumza ama taarifa hii na chanzo kilivyozungumzwa kwamba inatakiwa wakae ili waweze kujadili swala hilo na kuweza kutoa maamuzi. Kwa hiyo huenda mkataba wa Andrew Vincent Dante ukavunjwa na Yanga na akawa mchezaji huru na akawa na maamuzi sasa ya kuweza kujiunga na timu yoyote ama klabu yoyote kwa hapo baadaye maamuzi yatakapokuwa yameweza kufanyika. Issue imekuwa ya muda mrefu kidogo tokea mwezi wa 8 swala hilo lilivyoanza ama wakati ambako ligi ilikuwa imemalizika na timu ilikuwa inaelekea kwenye michezo ya kuweza kujiandaa na ligi kuu ama msimu mpya kwa ajili ya kuweza kuweka kambi.
Na mpaka sasa hajarejea. Wenzake waliweza kurejea kwenye kikosi, lakini Andrew Vincent bado hajarejea kikosini. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala la Andrew Vincent Dante na klabu ya Jangwani? Ili taarifa hizi ziwe zinakufikia na ripoti mbalimbali, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati popote pale ambapo utakwepo. Nikutakie wakati mwema.